Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inasema kuwa pendekezo la kuongeza maeneo bunge 70 kupitia mchakato wa BBI ni kinyume na sheria. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati aelezea kamati ya sheria ya bunge la Seneti kuwa IEBC haikuhusishwa kwenye mjadala wa kuongeza maeneo bunge. Aidha, mamlaka ya takwimu nchini imesema IEBC ilikwepa swala la mipaka tangu mwaka 2019 kama anavyotuarifu Elphas Lagat.
For purposes of them doing the work for us. I think that's where. Sorry.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati ametofautiana kwa mara nyingine tena na jinsi mjadala wa kuongeza idadi ya maeneo bunge kutoka 290 hadi 360 kwa mujibu wa mswada wa BBI.
Very clearly. Now, the
Mswada wa mabadiliko ya katiba wa mwaka wa 2020 unapendekeza marekebisho ya kikatiba kubuni maeneo bunge mapya 70, suala ambalo IEBC inaona kuwa na dosari.
I don't know how the BBI report or how the BBI team came up with the 70 constituencies. The allocation of the 70 constituencies to the respective counties. So I don't know what factors they took in consideration and what factors they did not take in consideration.
Chebukati alisema kuwa tume ya uchaguzi haikuhusishwa kwenye uamuzi wa kuongeza idadi ya maeneo bunge na kuongezea kuwa ni vigumu mno kwa tume hiyo kubuni maeneo bunge katika muda uliosalia.
The commission was not consulted on that, and I don't know the source of that allocation of the 70.
Wakati huo huo, IEBC na mamlaka ya takwimu KNBS zimetofautiana. KNBS ikilaumu IEBC kwa kukosa kuikabidhi takwimu na maelezo kuhusu maeneo yanayotathminiwa kisiasa kama vile wadi.
IEBC is unable to confirm to us that they have the statistics per constituency, per the electoral wards. And they have suggested that you've been in discussions with them even as late as yesterday.
They don't need shapefile. We have already populated shapefiles. They need their team to look at the shapefiles in our team. And I don't know why they insist on taking the shapefiles. So they sit in their boardroom and do the work without us.
We are not taking over the delimitation process that belongs to IEBC. So we simply need to work as two government organs to really finalize on this matter.
Hata hivyo, Chebukati alisema kuwa IEBC haitakabidhi mamlaka ya takwimu taarifa zinazohusiana na wadi. Tofauti kati ya IEBC na mamlaka ya takwimu za kitaifa inaonekana kuwa kizingiti kwa mipango ya kutathmini mipaka na uchaguzi ujao. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.